Interior Cabinet Secretary Joseph Nkaissery has lauded President Uhuru Kenyatta's remarks that the police vetting exercise is a waste of time, adding that he will push for repeal of the process. The CS also came to the defense of police officers, saying that they have the right to acquire wealth through the service they have been rendering for years. He was speaking in Mbooni East District.
Sasa unavet mtu kwa kazi hiyo amefanya kwa miaka 30, ataendelea na hiyo kazi ya miaka 30, unamvetia nini na kazi anajua 30 years he has been performing that job, and then you vet that fellow for the same job he has been doing for the last 30 years. Hiyo ni ungwana kweli wa jameni? Eh? Alafu ule mtu ana vet police, yeye hajui kazi ya polisi. Kwanza, the wrong man is vetting the right man. Ama namna gani? Kwa sababu nao wewe ni raia, wewe hujui polisi amefanya kazi for 30 years, alafu unakuja kuuliza maswali ya kupoteza wakati. Kama mtu yuko, kama umefanya 30 years, are you not supposed to save money? Eh? Kwani ulikuwa unafanya kazi ya bure? Ati uko na milioni 3 na mtu ni senior commissioner of police. Hiyo ni maswali ya kuuliza mtu mbele ya kamera.